Asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu na saa hii kwamba tumekutana pamoja tukiwa hatuko katika uchungu na maumivu ya ziada au ya zaidi, tukiwa tuko pamoja katika hali ambayo inaweza isiwe ni ule ushuhuda wa moja kwa moja kwamba Mungu ametusaidia kwa kipimo na kiwango kile ambacho tunakijua kwamba Mungu anatakiwa kusaidia hivi, lakini kule tu kwamba tuko pamoja, kule tu wakati mwingine nimesema kwa Mungu hatujakimbilia ukamilifu wa baraka yote, ila tumekimbilia hata nafuu tu, nafuu tu ya kwamba hatujawa na baraka yote ambayo katika Mungu itakiwa kuwa nayo, lakini walau kuna kanafuu fulani tumekapata ambako huenda tusingekapata bila Mungu, ama tuna kanafuu fulani kaliko kakubwa kuliko ndugu zetu, jamaa zetu na rafiki zetu. Leo nilikuwa pale mahakamani, nadhani nitakuja kutolea maelezo kama kitakuja kupatiwa jibu. Wafungwa wanapita pale, ni mtu ambaye nilijua popote nitakapokuwa nikiwaona wafungwa nitakuwa nikijitokeza ili tu walau wafarijike kwa kuniona. Lakini imekuwa ajabu, leo nimekuwa mara ya pili wafungwa wanapita, sijui kinachoendelea. Mara ya kwanza nilikutana nao wako kwenye lori, na bila shaka kuna mtu aliwaambia hilo gari la Mbarikiwa na Mbarikiwa amekaa mbele. Kwa wao toka kule wananiangalia, mimi nimefunga vioo, sijui gari gani inakuja mbele, mpaka tukapishana nao. Baadaye wako nyuma kabisa, macho ya mengi wamegeuzia kwenye gari. Mimi ndo nikawa naambiwa wenzako hao wamepita, ndugu zako. Nijilamu sana siku hiyo, nikasema yani kama tu ningewaona wakiwa mbali, ningewaambia dereva, hebu wapige taa wasimamishe, niwape hata hela. Najua wangejua tu ni mimi, wangesimama hata katikati ya barabara, wangesimama na kusingekuwa na shida yoyote. Lakini leo tena niko pale, wanafika kwenda mahakama kuu, sijui anayepita hapo nani, na naangalia tu wale maskari mpaka wamepita wameingia ndani, ndo naanza kukumbuka kwamba maskari hao walikuwa na wafungwa hapa, ila sijui ni nani na nani. Sijajilaumu sana nikiwa najua kwamba inawezekana Mungu ananificha hayo kwa sababu aidha huruma yangu haiwezi kufanya chochote. Zaidi ya yote naweza kaharibu baadhi ya mambo. Kwa nimeacha kwa sababu najua moyoni mwangu sio nimekusudia kuwasahau kama vile wanavyojua kwamba mtu akitoka kwenye shida huwasahau walio kwenye shida. Sijakusudia kuwasahau, lakini inatokea katika hali hiyo. Jina la Bwana barikiwe. Tunashukuru Mungu kwa ajili tu ya kwamba tumepata nafuu hii tulio nayo, kwamba Alexi amepata hiyo nafuu ambayo imepatikana leo kwa namna hiyo ambayo imepatikana, na sisi tumekwenda tulikoenda, tukapata nafuu ama wakati ambao tunaweza tukautumia kupangana pangana vizuri, kwa sababu nahisi ni kama hii ni dhiki kuu.
Maumivu yote Kwa kushika
Nahisi ni kama hii ni dhiki kuu. Nahisi ni kama kutoka hapa
wa machozi makuu namna hii,
watu wenye haki wengi watateswa sana.
Zimwende
Na ni kama mtajaribu kwa gharama yoyote kuzuia, vinginevyo muingie kwenye mfumo.
Wakati wengine
Vinginevyo muingie kwenye mfumo. Kuna vitu ambavyo nitakuja kuvielezea sana hapo mbele, kwamba mateso yote haya yana vitu viwili vikubwa. Aidha tutateswa mpaka tutauawa, ama wakati tukiwa kwenye mateso tutakuwa tukilazimishwa kuingia kwenye mfumo fulani wa udhalimu. Sasa kutakuwa na haja ya kupangana vizuri ili tuchague moja, ama mwingine tukuandae uchague moja. Ukitaka tukubaki kwenye mfumo, baki kwenye mfumo, ingia jichanganye kwenye mfumo. Lakini tukisema tutakomaa kwa Mungu, tutakomaa na Mungu, basi tufahamu pia na yatakayotukuta na gharama tutakazolipa. Amen. Tufahamu na gharama tutakazolipa. Lakini kwa leo sitaingia sana huko ndani. Nionyeshe tu furaha yangu kwamba Alexi ametoka. Zaidi ya hayo nionyeshe furaha yangu kwamba akina Johnson pia na wao wametoka. Wametoka jela. Ni kwamba jela zimeandikwa, ama kwenye vizuizi vya polisi kumeandikwa tutapelekwa humo, lakini ukiwa kwenye kizuizi chenyewe au jela yenyewe ni zaidi ya ilivyoandikwa, ni zaidi kabisa. Yani hautakubaliana na andiko lolote linalotajwa uliandikiwa, hautakubaliana nalo kwa kejeli, maumivu ya kwako na ya watu wengine utakayokuwa ukiyaona. Unaweza ukajikuta sio wote hatakubaliana nayo, lakini unaweza ukajikuta kwa kipindi fulani ama kipindi kingi haukubaliani kabisa na andiko hilo kwamba iliandikwa na inatakiwa yawe. Unaona tu kinachotokea juu yako ni zaidi ya kilichoandikwa. Kwa maana mtu mmoja aliwahi kuniuliza akasema, umejifunza nini gerezani? Jibu niliyomjibu nikasema, nimejifunza kuwa ni vigumu sana mtu kuendelea na imani akiwa gerezani. Ni vigumu sana mtu kuendelea na imani akiwa gerezani, hasa kama ni mara ya kwanza.
Na kukatwa kichwa, kitu ambacho wahubiri hawa vibaya.
Kwa sisi wengine
Nasema Yohana aliacha wito wake, eti wao ndo
tunaona, kwa mimi nahisi kwa sasa ni kama nafahamu gereza ni nini.
wanasema
Hicho kikao humo ndani
sio wa kila mhubiri
ni ibada ya nini? Kikubwa sana hicho.
Wao wanasema
Ni kama wasikia anayeongea.
Ni kuwafilisi.
Naomba mmoja uniulizie kwamba hicho kikao humo ndani ni cha nini?
Wachache.
Hicho kikao ni cha nini?
Maana wao wanapotaka magari, nyumba, pesa, wanachangisha.
Eh? Kimekusanya watu zaidi ya watano.
Lakini waumini wao wanapotaka hivyo wanawaombea.
Hao wengine naona sio ni Sifa, sio ni nani walisimama na watu hapo.
Baraka hewa.
Wote walikuwa kwa ni kituo cha kupokelea simu hapo.
Nimehakiki kwamba mjini akili, kijijini nguvu. Wao ni lakini watoto waumini wao matako yako nje nje, wanapotembea viraka matakoni vinasema baba na akili, mama na akili, pesa zote natoa kanisani.
Amepigia simu Magire kwamba Okay.
Lakini Yesu hiyo huruma ya Yohana
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nirudi tu kusema namshukuru Mungu kwa sababu
alisema hajawahi tokea
Alex ametoka kwenye mazingira hayo aliyotoka, kina Johnson wametoka
kama Yohana
kwenye mazingira ya aina hiyo, na
tangu kuumbwa kwa
leo nilikuwa napata taarifa Kuna namna ambavyo ni kama wanawekea urahisi kidogo wa kile kifungo chao cha nje. Kiujumla kifungo kile kama tu uko duniani huko umejichanganya, inakuwa ni umetoka jumla. Ila kwa sisi, kwa sababu ni watu ambao tunaamini katika njia ya haki basi, lakini bado ni kama kuna namna wamebebwa, kwa sababu ni kama wamepangiwa kufanya kazi sokoni pale pale anapofanyia kazi Dennis, na ni kama kazi zenyewe wanazifanya kwa masaa 4, si saa 2 mpaka saa 6. Lakini kwa vyote vile ni kama kuna namna ambazo wamepata favor, kubebwa kwa namna fulani, ili ikiwezekana waendelee na shughuli zao. Lakini si tu kubebwa tu hivi, kubebwa ambako inawezekana kuna namna ambavyo unaweza kujikuta mmejichomeka kidogo kwenye mfumo, ndio mnaokutana na wepesi. Bila kujichomeka kwenye mfumo hamkutani na wepesi. Ndio maana anasema kama hamtaangalia katika haya yatakayotukuta, basi kuna watu mtajikuta tu kabisa kuwa ndani ya mfumo, mtauita ni utakatifu, ni hekima, ni akili. Mfumo fulani wenye uasi, wenye ubaya, wenye dhambi, na utakao kunyima haki na nguvu za kukabili jambo fulani wakati fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sitafafanua sana ila mfumo, lakini nitoe picha kidogo, nitoe picha ya namna ya kukabiliana mambo. Kiujumla, inawezekana matukio haya mawili yametokea, huenda Mungu anawafundisha jambo jinsi ya kukabiliana na mambo, kwa sababu na mimi kukiri kwamba sina uwezo nayo, kwanza niko kwenye maumivu kadha wa kadha, ilikuwa rahisi. Kukiri kwamba sina pa kupita ilikuwa rahisi, lakini nahisi jitihada zangu zinaweza zikawa zimehusika kwa kiwango fulani kurahisisha haya mambo pande zote. Jina la Bwana barikiwe. Kwa sababu kile kilichofanyika kule Kilimanjaro, karibu kila kitu mpaka wale wanakuja kupata ile nafuu, nilikidirect, nilikisimamia na kukifuatilia. Nilikidirect, nilikisimamia na kufuatilia. Kiujumla, njia zote zilizokuja kutumika baadaye, mwanzoni hakukuwa na mtu ambaye angeweza kuzitumia zile njia. Lakini katika kufurukuta huku na kule, mimi nilikuja kupata ile njia mojawapo ambayo kwa sehemu kubwa yenyewe siwezi kuisema moja kwa moja hapa, yenyewe imenyoka na hilo jambo mwanzo mpaka mwisho. Nilikuta njia kama mbili tatu, lakini kuna njia mojawapo kati ya hizo tatu inaonekana sasa hivi hakuna mradi mkubwa wa matapeli unaowaingizia hela nyingi kwa haraka kama mradi wa kesi mahakamani. Kama tu mtu akitokea na kesi mahakamani, wanajitokeza watu wa kwamba si tuna ndugu pale, si tuna system hii, si tuna nguvu hii, kwa hiyo acha tukusaidie kwa namna hizi na hizi na hizi. Basi ukishaingia line pale unaanza kutoa, hebu tuma, lete kiasi fulani, hebu lete kiasi. Sio rushwa, yani hiki ni nauli, hizi ni nauli za kuendea kufanyia lile, ni nauli za kufanyia kile, hiki tunaenda kumuona mtu fulani hivyo basi. Na ni vijana tu fulani ambao wanauelewa mkubwa sana wa mambo ya mahakamani na polisi na magereza. Sehemu kubwa wanakuwa ni wale majambazi ambao wameshaingia ingia sana kule. Kwa hiyo watakupa information nyingi, lakini zaidi ya hayo wanakuwa wanajuana na maaskari polisi, askari magereza, kwa sababu wameshakutana sana. Kwa hiyo rahisi kumfikia askari fulani na kumwambia Bwana, kuna mtu hapa, kuna dili yenyewe alieleweki eleweki na 2,000 2,000, lakini hebu ili dili tuwe tunaliwaza liwaza, tuwe tunapata hizi 2,000 2,000 tu, tutakuwa napata kama za nauli. Basi atakuwepo askari wawili watatu, inawezekana tu kabisa wakawepo ambao watakuwa wanawapa hata updates, yani information za kuaminika. Kwa mnajua da jamaa wanafanya kazi. Jamaa wanafanya kazi. Kweli hawa jamaa ni vibosile, ni wakubwa hawa. Lakini kumbe ni vijana tu fulani ambao ndio wanaendesha maisha yao kwa njia hiyo. Kwa hiyo nje na hivyo unaweza ukajikuta tu ni mtu aliyejitupa tupa kwenye maeneo mengi ambayo baadaye utajikuta unaumia pande zote mbili. Kwa hiyo nako kule nilipo ile clip wajitokeza mmoja kati ya watatu aliyejitokeza, kikundi kimoja hiki kikawa ni kama kikundi cha matapeli, na kimoja kilikosa nguvu, ni kama baadaye alipojitambulisha
Toka kwa niliowategemea na ambao sikuwategemea.
akajikuta anajitambulisha kwenye mazingira ambayo ni kama ndugu kabisa, na ikawa tu ni hivyo yani. Kwa akaanza ni kama alianza kupiga hesabu, da, yani kiwatapeli hawa, ye yuko Kilimanjaro kule, nikiwatapeli hawa na nyumbani ni majirani, wakija kugundua kwamba kazi ninayofanya ni ya kitapeli, manake taarifa nyumbani zitafika kirahisi. Kwa hiyo ni kama walirudi nyuma. Grupu mojawapo la Kilimanjaro kule kule ni kama lilirudi nyuma, kwamba hapana, tunaweza tukaumbuka. Lakini vijana wanaishi maisha ya kitajiri, wanapofika kwao basi ni moja ya matajiri wanaoingia na magari makali. Sina hakika na ajira zao, inawezekana ajira zao ni kweli wana ajira, lakini the way ambavyo walikabili jambo, walikabili kwa njia zile wanazotumia matapeli. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali fulani akaenda mtu akaambia wala akina Agape kwamba nimetumwa mnipe 20,000 kwa ajili ya nauli. Sisi tunashughulikia jambo, tumetumwa na mtu fulani. Sasa wale na wenyewe haraka haraka wakawapa ile hela, baadaye wakaanza kusema eti mliwatuma. Sasa kama mtakuwa mnatoa hela kirahisi hivyo, sisi tumewaambia kutakuwa na watu 1 2 3 watashughulika hilo jambo pamoja nanyi, watashughulika na tena kwa kujitolea. Kwa hiyo panapohitaji pesa mungeuliza, lakini tukawaacha kwa sababu ukishakuwa kwenye taabu ni rahisi sana kutafuta kuisolve kwa njia yoyote. Kwa basi kijana ipo chukua 20 ndo wakapotea mazima. Lakini baada ya hapo ziliendelea jitihada zingine zenye ufuatiliaji mkubwa na utulivu mkubwa. Nilipoziona jitihada zile ni kama zinaenda sawa, sikuona sababu ya kuendelea kutumia nguvu ama upanga wa neno la Mungu, yani nguvu ya kuongea, kwa sababu ingefanya hata ile nguvu nyingine idhoofike. Nilikuwa na uhakika kwamba process na pale zilipo, kwanza hesabu niliyokuwa nayo, hesabu vitu ambavyo sasa mnahitaji kuwa na umakini navyo ni kwamba kile kitu wana uwezo nacho kukiita ni kosa. Kwa hiyo hatuna haki ya moja kwa moja kudai kifungo cha nje. Kwa nini? Kwa sababu wanaweza wakawashawisha wakateni rufaa. Sisi hatuna nafasi, mkaingia kingi mkakata rufaa. Rufaa kule ikaenda kualima miaka 7.
Kwa sababu kosa la wizi la namna hiyo lina adhabu ya aina hiyo.
Za tatu
Kwa hiyo nikagundua kwamba hapa kutumia nguvu, kwa sababu ni dhahiri kisheria,
mama nami wazi
ni dhahiri kisheria
wakati wengine
kosa la kukutwa na kitu cha wizi ni wizi. Na wewe bila shaka ukimkuta mtu amekutwa na simu yako au na kitu chako kilichoibiwa utachukia.
Tunahitaji msaada wa Mungu kupitia
Umeelewa? Na wewe unaweza ukafanyaje? Ukachukia. Kwa hiyo kile unachopenda kutendewa, usichopenda kutendewa usimtendee mwingine. Kwa hiyo unakuta kabisa palikuwa na haki ya wale watu kupata adhabu. Sasa ukiwa na ombi lenye force haliwi ombi tena. Ukiwa na pendekezo lenye force, mimi nataka muache, nawaomba basi, nawaomba,
ingawa nina
utaharibu tu. Hapa nimejaribu kuwatofautishia jinsi ya kuyakabili mambo, kwa sababu najua kesho na kesho kutwa mtafika mara naanza, mzee hakukabili hivi. Lilikuwa kwenye maeneo gani? Lilikuwa kwenye mazingira gani?
ni totolo pengine kuliko
Bwana asifiwe. Mwisho wa siku njia mojawapo imepita mle ambamo nilikuwa nimetegemea, nilipoacha kulikabili ikaja kufanikisha vijana wamepata ahueni hiyo walioipata. Halikadhalika jambo la Alex mliona jana, nikawa nimeshindwa kusema chochote, kufanya kuchukua hatua kubwa, kwa sababu
wanaoonewa
utafiti wangu ulionyesha ni kama hao wanataka kujua nguvu iliyo nyuma ya Alex,
ya Yesu Kristo
au nguvu inayoweza kuingia kuunga mkono, kujoin kwa watu kama sisi, itajoin kwa vigezo gani?
Katika Luka 10 mstari 25 hadi 27,
Kwa hiyo kule kumshikilia
mpende jirani kama nafsi.
kukawa ni nini tunaanza
Alipomuuliza jirani yako ni nani,
kuorganize, nini tunaanza kukiweka pamoja ili tusogee sasa tukabiliane.
kukusaidia Herode chukua kwa nguvu mke wa mdogo wake Filipo,
Nje na hapo nilijua kulikuwa na nafuu hii.
manabii walinyamaza,
Kwa nikasema, nikajiuliza swali,
mwendea
uhitaji ni nini? Si atoke mle ndani, si ndio uhitaji?
kweli
Hatutanasa kwenye mtego wa kutunisha msuli ambao hatuna,
na kuwekwa gerezani na kukatwa kichwa,
kwa sababu ni kweli kusingetokea movement fulani ya jamii kwanza kulikabili hili jambo ghafla. Huko mbele itatokea, lakini kwa hapa mwanzoni isingetokea movement fulani ya watu kwanza, hapana, huyu alikemea tu ni ushoga, huyu ni mhubiri, isingetokea. Huyu tungebaki tunamuumiza.
Ni kuwafilisi wengi na
Na ilisubiriwa sana hiyo ionekane tunaanzisha namna fulani ya kulipushi.
wanachangisha
Mimi nikajua leo tukaanzisha kwa namna ambayo itamuumiza aliyeko ndani. Sasa nini kilifanyika?
maombi ama
Mimi nilikuwa nimeshaongea na mtu kabla, niliposikia tu ameitwa kule Dar es Salaam, akiwa bado Songea, kuna mtu nilikuwa nimeongea naye kumpa picha kamili ya hali ilivyo.
wakati tajiri, lakini watoto waumini
Ainipa maelezo ya nini kitafanyika
wanapotembea viraka matakoni, baba na akili, mama na akili, pesa zote natoa kanisani.
akishaenda kule, na kwamba ikitokea kawekwa ndani kwa sura kama hii tutafanya nini na nini.
Pona kumtetea alisema hajawahi tokea mtu
Kwa moja kwa moja yule wakili ambaye waliwahi kufanya kazi na Alex ili jambo lilipokuwa limeanza, akawa hatuna matumizi naye tena, kwa sababu tuna mtu ambaye yuko hapo hapo Dar es Salaam ambaye ni kama tuna mlengo pamoja.
kama Yohana. Mhubiri vinginevyo Mungu amulinde ama wainuke watu
Kuna Alex, kwa sababu sasa yule mtu aitusaidia ideas mbalimbali, mawazo mbalimbali ya kwamba tukifika pale iwe 1 2 3.
machache tu niliyowazungumza
Naye Alex hakuweka nguvu kwa yule wakili ambaye walianza naye mwanzo.
ambaye nadhani ni wakili wa kampuni
Roho mbaya wanasema 18 zao.
mtumii sasa hivi.
Nilipoimba kuelezea kilio cha wafungwa na kukumbushia
Eh? Kwa hiyo waliwahi kumtumia mwanzoni.
tayari nimesikia minong'ono ya hapa na pale kwamba wewe bado ngoja uingie 18 zetu awamu hii, na ni kweli msipofanya chochote
Sasa baada ya hapo ikawa Alexi kazuiliwa pale.
kuninusuru sijaingia zao.
Narudi kwa yule ambaye
Mtakapojaribu
alisema akizuiliwa nitaingilia, ndo takapoanzia hapo kuliweka jambo safi. Sawa.
Yote kwa yote, asanteni kwa kuwa
Nakuta hana nafasi hiyo.
Asante kwa wote mlionitendea mema wakati
Hana muda huo. Na kuna kitu nachojua kwamba wakili, mwanasheria, watu wa sheria wote ni watu ambao kwa vyote vile wanatumika zaidi kwenye mfumo, yani wako ndani ya mfumo fulani, mfumo fulani wa kwamba, kwa sababu dunia ya sasa ina lengo la kufilisi wengi, wanufaisha wachache, ili hawa wengi wafe tu na vihoro. Hawa wengi wafe tu na vihoro. Kwa rahisi sana wakili kuheshimika akiwa mahakamani kwa jambo lile lile ambalo wewe ungelitetea au kulizungumzia, kwa sababu kuna kipande fulani cha fedha kitakutoka ili wengi muzidi kufilisika, wachache wawe wanaimarika, ili njia za kupunguza idadi za watu. Sasa katika kitu ambacho ukitumia fedha utanasuka, acha tutumia fedha, kwa sababu kimsingi sisi wacha Mungu hatuishi kwa fedha. Kwa hiyo zikipotea fedha tutaendelea kusurvive. Ndio yale maneno yasema ninyang'anye vyote niachie Yesu. Vyote naviona kama lazima utakapotaka Yesu akuokoe uwe radhi vitu vingi ambavyo vingeweza kuwa dhamana au kukuokoa vimeshindwa. Kwa hiyo inafika mahali anasema kama shida ni kupata hasara ya fedha tu kuliko nafsi ya mtu, hebu twende, tutazitoa na zitatutoka barabara. Asante Mungu. Baada ya pale ikabidi nimrudie sasa yule wakili ambaye walifanya naye mwanzoni, akasema alikuja hapa hajaniambia. Nikasema ndio, hajakwambia kwa sababu ripoti ilikuwa tarehe 20, lakini leo tu akakosea, akaongea na askari fulani, baadaye akamuita, ikawa hivi ikawa hivi, ndio maana sema hakuna urafiki na askari bwana na nini na nini. Nikasema anyway, yako hapa yalipo, hebu fanya kitu basi, kesho saa 2 nitaenda. Yaani kuna vitu najaribu wafundisha, kitu hakitaenda kwa sababu unakiombea, kitu kitaenda kwa sababu unakisimamia. Kwa hiyo pamoja na kwamba nilikuwa na fight na mambo mengine huku, lakini bado simu ilikuwa ikiendesha jambo kule. Umeshaenda? Hapana, sijaenda. Mimi mwenyewe na kesi mahakama kuu, kwa hiyo siendi. Hapo nikaanza kuona kimewaka, kwa sababu jana tu nimetafuta watu watatu. Mmoja akasema nipigie baada ya dakika 5. Unapiga baada ya dakika 5 pokei, unapiga awamu nyingine kakata. Najua kimewaka. Huyu naye inafika asubuhi anasema nashauri mahakama kuu Kamganda. Kwa hiyo unasemaje? Ndo haiwezekani. Wewe ukatuma mtu kajichomeka hapo. Basi ngoja nitafute mtu wa kutuma.
Nikasema mimi kwa hapa, yani siangalii patakuwa na dharura kiasi gani ya fedha itakayotumika. Kama tu kuna mtu anaweza akakaa hapo katikati akatatua hili jambo, we acha aende. Sitaki kumjua historia yake, background yake. We mtafute yoyote, kikubwa akakae tu pale, kwa sababu nilikuwa nafahamu pana kaeneo fulani ka kisheria ambako wakienda tu watumishi wataenda kukuhamia kale. Na ni kweli kimeenda kutokea kigezo ambacho asingefika yule mwanasheria, asingefika Alex leo asingetoka. Wanafika tu. Elbert alisoma sehemu anasema barua yote inatoka kwa afisa mtendaji lazima ipitie kwa mkurugenzi wa wilaya, igongwe muhuri kwa mkurugenzi. Lakini akaacha tu kwamba si mbona wamepitisha wenyewe. Anafika yule wakili karibia wanamuita Alex pale, ndio akaangalia akasema hizi barua haziko kamili, murudi kwa mkurugenzi. Wengine sijui posta kule, wengine sijui wapi na Dar es Salaam ile, mrudi mkagonge muhuri, wako Kinyerezi, maeneo mawili tofauti. Nitaka ujue ni rahisi sana kuingia kwenye mfumo kama hatajipanga sawa sawa, basi ukawa na ushauri mwingine unatoka kwamba kwa kuwa mmechelewa na kwa hali ilivyo ya mambo, basi mkifika pale mnapokuta pana shida kidogo ya kugonga muhuri, hebu acheni chochote. Wameacha wajaacha watumishi, sijawauliza, lakini kuna jambo ambalo hapo mbele Mungu akitupa neema tutapangana, tusipopangana Mola ajua atakachokifanya. Hapo mbele Mungu akitupa nafasi tutakaa, tutapangana. Na ifahamike kwamba wakati wa Pasaka tutakuwa na ibada ya pamoja ya kushukuru Mungu, kushukuru Mungu kwa ajili ya yote haya. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa tutawapa taarifa wenzetu wote ili tushukuru kwa pamoja, tushukuru kwa pamoja kwa yote haya. Inawezekana tutumia wakati huo pia kuwekana sawa, tunaendaje mbele. Amen. Kwa hiyo asante. Yule akafika pale akaambia hebu nendeni, wakakimbia, wamekimbia tu, wametoka tu, wameenda kule, shauri likaitwa. Fika pale wadhamini hawapo, wameenda kukamilisha utaratibu wako njiani. Hiyo sasa ikawa nguvu ya wakili kumwomba hakimu kwamba tunaomba muda na mengine ambayo Alex kayaongea, ambayo mtu wa upande mwingine naye pia akaunga mkono kwamba aombwe hakimu ili ikiwezekana wasubiriwe wale wadhamini. Lakini kwa ufahamu wangu ni kwamba pasingekuwa wakili, heshima ya hakimu kwa wadhamini hawa ambao wasingekuwa na vigezo isingekuwa kubwa. Isingekuwa kubwa. Angewaambia mimi niko tayari kumwachia, lakini kwa hiki sijui nendeni kama mtaweza, lakini la sivyo njoni kesho tu. Na ni kweli kwamba kwa hali ilivyo, hasa kwa ugeni na taarifa nyingi tunazowaletea tunayotoka gerezani, gerezani ni kama hamtakiwi ulale hata siku moja. Ni kweli hamtakiwi ulale hata siku moja. Lakini ninalo jambo ambalo itabidi tuwekane sawa.
Ikiwa akili zetu zitatuambia tu haitakiwi tulale kabisa, tuna moja kitu cha mapema cha kufanya, inabidi Biblia ichome moto.
Nimalizie tu kusema asanteni wote.
Inabidi Biblia tuchome moto na tujue, tufahamu tutaingia wazima wazima kwenye mfumo. Yaani hizi taarifa ambazo zinatisha hizi tunazileta, tulio gerezani, tulioingia magerezani tunazileta, zinatisha hizi, zinatisha. Sasa ni kama zinatuandaa kwamba ukishasikia ndugu yako tu ameingia gerezani, hebu fanya lolote lolote, pita popote, asiingie.
Pengine kuliko tulikotoka.
Katika kitu na mfululizo wanachofundisha kwamba je, hii ni dhiki kuu, nitatafuta lugha nzuri ya kuiondoa hiyo dhana kichwani. Ama ndugu yetu kama ataingia gerezani lazima atoke mwezi ule, atoke wiki lile. Hiyo dhana nitatafuta lugha nzuri ya kuibomoa. Kama tutataka kubaki kwenye njia ya haki, ya kutaka kujenga jambo fulani na kitu fulani baadaye, kwanza tufahamu tuliandikiwa kuwemo magerezani na kuuawa huko, sio kuja kutoka, kuuawa huko, kwamba tutauawa, sio kwamba ndo hatutoki, lakini tunaweza kutoka na pia kuuawa. Na ifahamike, hakuna mateso yanayopita kifo, hakuna maumivu yanayopita kifo. Kifo ndo maumivu ya juu sana ya mwanadamu anayekufa, na pia wale ambao wanafiwa na mtu yule, ndo maumivu ya juu sana. Ikiwa Biblia imeshaweka eneo la kuteswa mpaka kufa ama kuuawa, kufungwa gerezani, kuwekwa gerezani mpaka kuuawa humo, basi ni vema sana tujiangalie, tuko tayari kufa? Kama tuko tayari kufa kwa ajili ya neno la Mungu, kwa ajili ya haki, kwa ajili ya wema, basi kile kiitwacho mateso, kadhia, kisiwe ni kitu cha kutufanya tuchanganyikiwe. Yaani vile tumekuja kumwangalia mfungwa, baba yuko kule, aona wanavyotia huruma, tunaona basi mioyo yetu nasema tu iwe leo leo, iwe kesho. Ninahisi niliwahi kuota hata ndoto moja, nimerudi tena gerezani, nina maumivu makali kuliko ya mwanzo. Nikaamka nijiuliza sana, nikasema Mungu, hii inamaanisha nini? Hii inataka nini? Iwe ya kishetani, iwe ya kwako, inamaanisha nini? Kwa sababu ni kweli nisingependa kupitia madhira mengine na maumivu mengine, lakini nitatumia njia gani nisipite? Yaani kuna njia moja tu, tuiname tumsujudie mnyama. Njia tofauti na hiyo sioni dalili za hawa watu kuja kujutia au kuja kuona wanachokifanya kututesa ni kibaya. Sioni dalili. Yaani sioni dalili za hawa watu wanaotutesa kwamba kuna siku watakuja kugundua hili wanalotufanyia ni baya. Hawajui kabisa kwamba ni baya, hawajui na hawana mjadala wowote. Kwanza kabisa hakuna anayejua ndiye anayefanya. Yaani hakuna anayejua ndiye anayesimamia, ndiye anayefanya. Hakuna. Kila mtu anasema ni mtu, nimeagizwa tu, kwa hiyo sio mimi, endelea kufanya hiki, sio mimi.
Ni maagizo tu, ni maelekezo. Yaani hakuna aliye na hukumu hata kidogo kwamba anasimamia, anafanikisha,
Inawezekana
ndiye anayekuumiza. Hakuna.
kufanya baada hapo.
Ila wanajua jambo moja tu, kufanikisha jambo hilo ni kupata ulaji fulani au heshima fulani. Ni ulaji uliofanya kazi gani ya dhuluma kiasi gani, mbaya kiasi gani, hilo hajui. Anajua ametekeleza alichotakiwa kufanya. Na posho kubwa, ulaji mkubwa uko kwenye kuonea. Yaani utakapofanya shughuli ya kuonea, kwa sababu hii iko drived na mpinga Kristo na Freemasons. Kwa ulaji mkubwa wa zamani hizi za kinachoitwa ajira. Ndio maana kitabu nilichoandika kinasema baada ya kusomwa kwa kitabu hiki, inawezekana kabisa mtu yoyote aliyeko serikalini atafahamu hawezi kuja kuiona pepo ama kuingia mbinguni, kwa sababu kitabu hiki ndio kitakapoongeza kilicho kimeongea sana ajira ni nini, kazi ni nini, kulinda sheria ni nini, kusimama kwenye sheria ni nini. Ajira au kazi ni kwenda kuzalisha na kusimamia utu wa mwingine. Je, ajira yako wewe ndio inachofanya? Ajira kwa mujibu wa sheria za mbingu zinazokuwa reflected, sijui ambazo lazima hizi sheria za dunia zijifananishe na zichukue maana kwenye sheria za mbingu. Sheria ilikuwa ilenge kulinda utu wa mtu na mafanikio ya mtu yasiyo yenye kumdhuru mtu. Unaposimamia sheria, unapofanya ajira au kazi fulani, lazima kazi na ajira hiyo isimamie mafanikio, faida, isimamie utu wa mtu mwingine. Sheria zisimamie mafanikio ya jamii husika, zisimamie utu wa mtu mwingine. Ndo sheria. Je, wanaosimamia sheria, wanaosema wameajiriwa, wanasimamia utu wa watu? Anapoona utu wa mtu mwingine unatwezwa, yuko tayari kuacha kazi aliyoajiriwa ili aokoe uhai wa yule mtu? Nyie watu sijajua mwisho wa yote atakuwa wapi, atakuwa nani. Ila mimi katika watu watakaoingia kwenye historia ngumu basi ni Lameki. Mazingira aliyokubali kuacha kazi na sababu. Lameki anaweza akaja akasimama kuwa shahidi wa kuwashtaki maelfu. Yaani wale ndio wingu kuu la mashahidi litakalowazunguka maelfu ya watu. Ndiyo hasemi, lakini sharti ilikuwa tu ukiwa ndani ya serikali usitetee utu wa mtu. Tii, fuata, fanya kile tu ambacho wengine walioko ndani ya serikali wanakitaka. Na kwa sehemu kubwa ndo ajira zilivyo sasa. Lakini utu wa mtu, utu wako wewe uko juu. Utu uko juu ya ajira. Yaani afadhali ajira ikae pembeni, ubaki na utu wako. Watu wanakuona una utu. Na kwa bahati mbaya, ili uonekane una utu, lazima upoteze vitu.
Mliokutana nao, lakini ongeleni mliokuwa na moyo mkuu.
Ili uonekane una utu, lazima upoteze, uwe tayari kupoteza nini? Vitu, kwa sababu asiyekubali kuacha vyote akanifuata anastahili. Ucha Mungu ndo utu. Ili uwe na utu lazima uwe tayari kupoteza vitu.
Mmeokoka hiyo level hiyo?
Na kushangilia kuteswa kwangu na waliochukia na kutukana kwa sababu mimi nimetoka jela.
Hiyo level Mungu awasaidie sana.
Hata nipendwe na watu wote.
Kwanza nataka muelewe. Muelewe utu wenu, utu wenu uko juu ya vitu. Unaweza usiwe na vitu ukawa na utu, ukawa na heshima kuliko aliye na vitu. Sasa hii hauwezi kulazimishwa. Unanielewa? Hii hauwezi kulazimishwa. Hii utakuja kufanya utakapoelewa. Ila mwenye utu, aliye na utu, ana thamani kuliko aliye na vitu. Na ili uwe na utu lazima uwe radhi kupoteza vitu.
Nilishangaa wengi kuona mnaonyesha furaha. Hii ilinipa
Shida ilipo ni tafsiri mbaya mlio nayo juu ya vitu na maisha haya. Yaani kwamba jeuri, ujanja, kupata hela ya wakili, kupata hela ya matibabu, lazima uwe na, yani lazima uwe na asset, uwe na hela. Kumbe ukiwa na utu inawezekana hata wakili hatahitajika. Inawezekana hata matibabu hayatahitajika. Na hata kama utakufa kifo dhaifu kinachoonekana, alikosa 5,000 tu, alikosa 200,000 tu, ukafa kifo cha heshima kuliko aliyekuwa na milioni 2 alitafuta uhai kwa ile 500,000 au milioni 200,000. Hiyo naomba mfahamu sana. Fahamu sana. Yaani namuomba Mungu muwe na uelewa sana juu ya binadamu, ulikuja kufanya nini duniani. Nawahakikishia binadamu hukuja kumiliki gari duniani. Binadamu hukuja kumiliki nyumba duniani. Binadamu haukuja kumiliki mavazi duniani. Binadamu ulikuja kufunua ubinadamu ni nini duniani. Ulikuja kufunua ubinadamu ni nini. Ndio maana mnaniona mimi niko kwenye maumivu ya kila aina, kwenye mwili, kwenye ufahamu juu yaliyotokea, kwenye ufahamu juu ya mke wangu, kwenye hatari zinazonikabili. Lakini mtaona panapokuwa na tatizo nanyosha mkono. Yaani panapokuwa na tatizo fulani bado mnaniona nakuwa mbele. Unaweza ukasema niko mbele kwa sababu ni mchungaji, lakini wewe fahamu nakuwa mbele kwa sababu nina utu. Sio kwa sababu ni mchungaji. Utakuja kuwa mchungaji, na inawezekana ndani ya kanisa letu tuna wachungaji. Inawezekana tunao wachungaji, kama sio wewe sio, lakini inawezekana wengi unawasikia, unaona huku ni mchungaji wa huku ni mchungaji, umesikia. Lakini kwa sehemu kubwa wengi wao hawana la kufanya panapotokea tatizo. Nikisema kwenye kanisa letu wachungaji wangapi wamejihusisha na jambo la kina wale wasongea wa nani wa kule, akina Johnson. Wachungaji wangapi katika wachungaji wetu tulionao? Je, mimi nilizuia mtu kupita huko na kule kutafuta njia? Nilizuia nikasema zinatosha? Nilizuia nikasema zinatosha njia nilizopita? Alikuwepo Dani huyo mpaka alipata connection, kulikuwa na namna wanazungumza na watu wanaofight kule. Dani niliwahi kuzuia kwamba acha hilo jambo nashughulikia mimi? Hebu imagine. Kwa nini Dani, pengine wenye majina makubwa humu hatujui hata kama mliwahi piga simu kule. Hatuna utu.
Kutosha kutaja mmoja mmoja kwa jina lake.
Hatuna utu.
Nimalizie tu kusema asanteni wote mliojitolea kwa namna yoyote, wengine majina yenu ni hatari
Tuna urafiki na dunia na wale watu tuwaitao ndugu zetu, urafiki, ila una utu.
Ingawa
Na kuhakikishia kwa moyo na mioyo mlionayo,
kwamba bado
hata huyo unayemjua ni ndugu yako, hautamtetea level ya kupoteza uhai wako,
mtajitolea kama iliyopita.
hautamtetea. Ila jipange unavyojipanga, kuna siku utahitaji mtu na ndipo utajua utu.
Pengine Ninalopewa ili niwe salama.
Jipange utakavyojipanga, jiandae utakavyojiandaa.
Ni kwamba
Kuna mahali utahitaji mtu asiye na kitu akunasue mahali amukumbora. Narudia tena, jipange utakavyojipanga. Yaani jipangeje, uwe mpole, usishughulike na mambo ya watu wengine, usishughulike na serikali sijui, na usishughulike na watu wakorofi korofi. Jitenge, kaa ndani, kaa peke yako, fanya biashara, wape watu pesa ili waje wakupe siku ya taabu. Kuna siku utamhitaji mtu tu, hana kitu, afanye kitu kwenye maisha yako,
Kama nafsi yako. Na walipomuuliza jirani yako ni nani,
na ndipo utakuja kufahamu utu una thamani sana.
Wakati wengine wana
Utu una thamani sana.
Herode alipochukua kwangu,
Mimi shughuliki na haya mambo kwa sababu ni mchungaji.
Maaskofu na manabii walinyamaza.
Mimi nashughulika na haya mambo kwa sababu najua nilikuja duniani kutafsiri ubinadamu. Binadamu ni nani? Binadamu ni zaidi ya mali na fedha na vitu vya maisha haya. Na binadamu atakayeishi kwa ubinadamu. Wa imagine kwenye hatari nyingi na mazingira mengi haya, unaimba nyimbo za kuwaimbia wafungwa, wapunguzieni adhabu.
Eti wao ndo wanajua wito wao.
Na wengi bila shaka mmesikia hata niliorusha leo walege.
Tetea wanaonewa, sio wa kila
Wafungwa wa kubakwa wanalia gerezani. Wafungwa wa kubaka, walawiti na kubaka wanalia magerezani.
Mhubiri wengi.
Si nyimbo nasikia wanasaga meno wenye vitengo. Yaani, Mbarikiwa akiingia 18 zetu amwi tunamuonyesha gereza ni nini. Nasikia hayo, natoa wimbo mwingine. Nasikia hayo, naandika kitabu. We imagine, we jua, naandika kitabu, una maumivu makali makali ambayo inatakiwa tu ungekuwa umesarenda, umekaa unasema Mungu sasa we wajua. Unajua pamoja na kupoteza vingi vyote na hali nyingi zinazoonekana zilihitajika kwenye maisha yangu, kimoja tu, Mungu hajaniondolea utu. Yaani ni swala tu ameniacha, ameniacha, bado niko kwenye mwili huu. Watu wanasema Mbarikiwa yule pale, Mbarikiwa yule pale, Mbarikiwa yule pale.
Haijawahi tokea mhubiri akawa
Bwana asifiwe. Sio tu kwamba Mungu ameniacha, mnajua niko pale, niko pale, basi najua nina jambo la kufanya. Na mimi nitaka kusahau hawa kina Modesta. Yeye alipopata tu hiyo taarifa alishaanza kusakatira, kupita huku na kule, akatuma taarifa kule, akatoa maelezo kule, akafanya kule. Sijafuatilia hata kule kama kuna chochote kilifanyika, lakini nikasema tu da.
Nilipoimba kilio cha wafungwa na kukumbushia nilivyowahi kuitetea Ramadhani.
I see. Sasa mbona wameibuka watu ambao hatukutegemea ndo wamekuwa na akili ambayo ilikuwa wawe nayo tunaowategemea. Sasa Modesta yule ni la saba zero.
Kuniokoa ama kuninusuru kabla sijaingia kwenye 18 zao.
Ni shule ambayo Nikisema Modesta, unakumbuka elimu ya darasa la ngapi? Ndo ulioishika, ndo inayoendesha maisha yako. Yaani ilipokuwa la sita, la saba, kuna la tatu, kilikuwa kinabadilika nini ndo ukawa unajua ni la saba, ni la sita, ni la nne?
Mulionitendea mema wakati wa uhai wangu.
Yaani mpaka na maliza shule anafahamu hesabu ya kujumlisha tu na kutoa. Yaani mtu ambaye ukishazungumzia kwamba sijui ana elimu fulani unakuta hamna, ila ni watu waliokuja wakaletwa na Mungu kwa ajili ya utu. Basi mwisho wa siku Modesta mpaka mama yake anapata pressure, na anamwambia tu mimi na pressure kwa sababu nisikie unaumwa, lakini uongo. Mama mtu ana pressure za kuona mtoto wangu anytime wanaua, wanakamata, watafunga. Lakini Mode yuko mstari wa mbele, yuko mstari wa mbele, anazungumza na aina mbalimbali za watu wenye uwezo tofauti na wanamwelewa. Anyway, inawezekana tukasema si wengine ndo wameumbwa, lakini nikwambie we ambaye ukumbwa hivyo, kazi ya kuja kanisani ni kuchukua sehemu ya mtu anayeishi duniani ambayo ulikuwa ufanyi. Ndo Mungu. Mungu hayuko kule juu. Mungu sehemu kubwa ni aina fulani ya wema ambayo wewe ulikuwa ufanyi, anafanya mwingine. Unapochukua kale kaeneo, ndo watu wanasema ana Mungu mwingi. Utakapochukua maeneo mbalimbali ya wema mbalimbali unaofanywa na watu wote, ukao unaonekana kwako, ule ndo ukamilifu. Ule ndo ukamilifu katika Mungu. Sasa ukifika mahala unaweza ukaiga kuuza sausage tu. Nye watu. Yaani unaweza ukaiga hizo ndo mnagombana, unauzia kwangu, maziwa. Yaani unaweza ukaiga kuuza sausage. Yaani unaweza ukaiga kile tu ambacho unaweza ukaiga kuoa, ukaiga kuolewa. Yaani hivyo tu, hivyo tu, biashara fulani unaweza ukaiga. Nye watu, kazi ya ibada ni sikufundishi ukatili, sikufundishi hasara. Sasa mchungaji akinikuta kama yaliyokuta wewe, mimi siwezi kusimama. Hata hapo hayajakukuta hautasimama. Hautasimama dia, hautasimama. Bado safari ni ndefu. Usitake mambo yaende kwa mtu kuyapigania. Kwa mfano hapo wote mnaweza mkapata mara kwa mbali. Mnasikia maandamano Chadema wanaandamana sema Mungu awatie nguvu, Mungu awasaidie. Hayaji mageuzi kwa sababu kuna waliojihatarisha, wewe uko nyuma. Kama unajua pale wanachokifanya kile kina mageuzi, nenda pale.
Shukuru wote mliokuja
Ila sio kutumilikisha watu tu. Nenda.
nikiwa gerezani,
Yaani Mungu yuko nanyi, Mungu yuko nanyi.
mliokutana nao, lakini hongereni mliokuwa na moyo mkuu mpaka mkaniona.
Yesu asifiwe.
Nimekuwa mmoja kati ya wanadamu wenye bahati
Si anyway, unajua fundisho la Mungu, mshafika mahali, mchungaji sasa hatulaumu tu kwa sababu sasa hatumsaidii. Mimi utanisaidia nini? Zaidi ya kufanya kile tu ambacho kina faida kwako.
wanaofurahia na kushangilia
Utanisaidia nini mimi? Mimi mkitaka kutofanya chochote juu ya shida yangu yoyote, weka kimya, kwa sababu hapa nilipo hakuna Hakuna jambo jema, hakuna faraja ya moja kwa moja. Mimi nikiwa kwenye hatari zaidi, kuna wakati mwingine ndo nachangamka zaidi, naona hapa inawezekana nikafia hapa. Ni tofauti sana na unachoweza kufikiria. Mimi sio nawaandaa muniokoe. Mimi hata inapokuwa kubwa zaidi na kuonekana hapa hakuna atakayeniokoa, mimi pale mara nyingi ninapochemka. Nilipokuwa gerezani, ilipofika mahala nakuta majaribio yote mtakayoyafanya ni kama hayataniokoa. Nilifika mahali nimwambie yule kijana aliyeko gerezani tulikuwa na, nikasema hapa nasikia amani kwa sababu naona kuna kitu kinaenda kulipuka hapa. Hapa yani hapa walau leo asema leo hautalala, nikasema leo ndo nitakayolala sana, na huko hapo utashuhudia leo nitalala sana. Sema umesema sema sana, umeongea ongea sana, inaonekana ni kama umesha. Nikasema naiona situation hii iliyoko hapa ni kama hapa naishia hapa. Hapa ni kama naishia hapa. Akatokea mkuu wa gereza akasema, my dear, mimi nikwambie tu, mimi kufa kwangu sio tatizo, hiyo mipango mingi inayopangwa pangwa hiyo. Akasema sasa kuna kwani wewe Mbarikiwa hizo habari umezipata wapi? Hebu tuambie sisi tuzifanyie kazi. Nikasema siwezi kuchukua kesi ya ngedere nikampa nyani. Nikwambie wewe utafanya nini? Wewe umeshajua kuna kesi fulani nimeripoti mtu wenu kafanya hiki. Mimi mwenyewe nimegeuzia kesi. Nini ambacho wenyewe mnaweza mkakifanya hapa? Wewe acha tu, mimi hapa nilipofika najisikia sasa ni kama hapa ndo penyewe. Fanyeni mapema hilo mnataka kufanya. Jamaa aliondoka dirishani pale mapema kabisa. Aliondoka. Kwa sababu anaona yani hapo nimesha trot, yani moyo kabisa unasema yes, naliwe. Mimi siwafundishi haya kwa sababu itaniokoa. Nafundisha haya kwa sababu ya ile thamani unayoniona nayo. Na kabisa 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 nawaambieni, ubinadamu una thamani kuliko vitu. Utu una thamani kuliko vitu. Soma maandiko mawili matatu hapa malize. Katika Luka sura 6, sikosea. Mstari wa 36 tu, 36 tu, 36 tu. Au soma 31 na alafu tunaenda 36. Nasemaje?
Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 6 mstari wa
31 alafu tutaenda 36.
31 anasema, na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo.
36.
36 anasema, basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma.
Hivi mtu mkishasema na huruma inaonekana kwenye mazingira gani? Hebu jibu haraka haraka. Shasema mtu ana huruma, inaonekana kwenye mazingira gani? Huyu ana huruma kwenye mazingira gani? Si mnalifahamu neno huruma? Ili ujue mtu ana huruma inaonekana kwenye mazingira gani? Karibu Alex.
Huruma inaonekana katika tendo analolifanya mtu katika wakati ambao wewe unakuwa huwezi au uko katika shida.
Katika tendo analokutendea mtu utakapokuwa hauwezi au uko katika shida. Is it? Bwana Yesu asifiwe. Yaani huruma ndo kitu pekee kinachoonekana kwenye maeneo ambayo kuna mtu anaumia. Ile namna ya kumsaidia yule mtu anayeumia kwa njia yoyote, ama kuhangaika kutafuta umsaidie pale, ile ndo watu wanasema, yani unaacha vitu vyako, unaacha mambo yako, watu wanakuona unahangaika, utafute kumnusuru yule mtu, kumpunguzia shida ile mtu. Mara nyingi, mara zote ile pale ndo inakuwa nini? Huruma.
Ingawa nina habari mbaya kwenu,
Muwe na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Yale ambayo wakati fulani mtataka mtendewe, watendeni watu. Watendeni watu. Yaani kuna mambo ambayo unafanya tu unasema hata mimi ikija kutokea eneo kama hili nije nisaidiwe, nije nitendewe. Sio tendeweni yale mliotendewa na watu, yale mnayotaka muje mtendewe, watendeni watu. Mimi wanangu, mimi nawajulisha, kuna mahali utamhitaji mtu asiye na vitu, unahitaji mtu tu aseme kitu, utamhitaji mtu tu afanye kitu. Utamhitaji. Kuna mahali utamhitaji. Kwa sababu nenda uendako, nimeshahubiri sana hapa. Mungu hayuko kule juu kule na hata shuka toka kule. Na sio wakati wote atawasukuma watu kwa nguvu yako ya kuomba. Kuna mahali atawasukuma watu wakiwa wanasukumwa na utu wako na wema wako uliowahi kufanya kwa watu au kwa watu wengine. Kwa sababu ni kweli kwamba si kila uliyemtendea mema atarudi kukutendea mema. Lakini yako maeneo ambayo ulishawahi tenda mema kwa watu, yule uliyemtendea hataona hayo mema, ila wako walioona wakati unamtendea yule mtu wakasukumwa kuja kukutendea yale mema. Maana Biblia inasema ndivyo watakavyowaletea watu vitu. Hebu niusome huo mstari. Watawaletea watu vitu.
Kitu ambacho wahubiri hawa vibaka wanasema Yohana aliacha wito wake, eti wao ndo
Mstari wa ngapi sijui? Hapa.
wanasema wito wako
Kiasi cha kusukwa sukwa. Mstari wa 38. 38.
Luka Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 38 anasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu.
Anasemaje?
Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Wapeni watu vitu, ndipo kuna wakati mtakuja kuletewa vitu na watu. Hapa haija specify mtaletewa na watu wale wale watakuja kuwarudishia. Mtaletewa na watu mnaowajua na msiowajua.
Wao ni matajiri, lakini watoto wa
Kiasi cha kujaa na kusukwasukwa.
nje nje, wanapotembea viraka matakoni vinasema baba na akili, mama na akili, pesa zote.
Katika Mhubiri na Mithali, panda mbegu, wape watu, wagawie watu watatu wanne. Hebu niisome hiyo. Some hiyo.
Alisema hajawahi tokea mtu
Watu wa Mungu, mimi nawafundisha wema na ubinadamu. Sasa pengine swala la kutoa hela huenda hilo halina tatizo. Ngoma iko kwenye kutoa utu.
Haijawahi tokea
Dili na jambo, kusimamisha mambo yako. Kusimamisha mambo yako. Ushughulike na jambo la mtu mwingine. 11 mstari wa pili
kutoka tu gerezani
Mhubiri sura
au anzia 1.
ya 11 mstari wa kwanza anasema, tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Wagawie sehemu watu 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Haujui baa gani. Tendea wema. Pengine eneo la chakula ni kama ndo mko vizuri. Yaani mimi sasa hivi nimeona mtu ana shida, nikasema afadhali nani yule mke wa Fly yuko wapi? Ameshaenda kulala. Hilo mnafanya vizuri. Hilo mnafanya vizuri. Pigeni hatua moja mbele sasa. Dunia sasa haihitaji hivyo vitu. Na vitu vyenyewe havitoshi. Vitu vyenyewe havitoshi.
Ungeniambia mimi na pengine nafasi na uwezo nilio nao, yule kipofu aliyemgawia maji, ukiniambia mimi na wewe ukiangalia unasema hapana, itakiwa mpe amnunulie maji mengine. Alishukuru ndio, lakini alimaliza kiu, lakini unaona alitakiwa amnunulie maji mengine, which means vitu tunavyotoa bado havitoshi. Hata tu sisi watu tunaoona pembeni huku tunaweza tukasema ila afadhali ungekuja kuniomba kunidai mimi huku, ungemnunulia tu maji kopo zima. Unaona vitu ni kama havitoshi. Vitu tunavyogawia watu, yani hata kama unajiona mwema kiasi gani, hatuwagawii vya kutosha. Bado tunawaacha watu na uhitaji. Wanatuvumilia tu na kufumba macho kwamba sasa nishukuru hata kwa hiki kidogo. Lakini ungefungua moyo wake, yule mtu anahitaji zaidi ya kile. Yani hata hiki ulikiona, wewe ulikuja duniani ufunike, yani umalize matatizo ya watu. Na ndio maana mtu nakuta unampa hela, anasema na kutolea basi, anakudai kweli kweli, anakuganda kweli kweli, na kutolea basi haitoshi. Nasema uliona hiyo hata hiyo, sema afadhali basi rudisha hata hela yako. Sidhani kwamba yule mtu amechanganya, yani sijui pale ana shukrani. Hapana, anakuona ulikuja kumaliza matatizo duniani, kwa nini uyamalizi? Na ndio maana mnaona watu tunawapa vitu bado anakuchukia. Tunawapa vitu bado hawathamini, yani hawaoni kama kuna kitu ulikifanya ambapo yani wewe unasahau hata mema yangu, sio hayo anayohitaji kwako. Na inawezekana ulichelewa sana kuzaliwa, alikuona hata wakati unazaliwa. Wakati unazaliwa pale alivyokuwa anakuona anashangilia, asante, kazaliwa wa kiume, kazaliwa wa kike. Pale alikuwa anashangilia anasema shida zangu ndo zimeishia hapa, kaja wa kuzimaliza. Kama hujui ni kwa nini watu hufurahiaga mtu kuzaliwa, manake wote tuliopo hapa tumeshindwa, uliyekuja wewe ndo lazima kuna jambo unaenda kufanya hapa. Na unakuta unakuwa ruhusu, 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 unaenda tu kuona waliojifungua, hey, amekuja mwenyewe atakayemaliza kila kitu. Yaani hakuna unayejipa wajibu kwamba ni mimi. Kwa unapofika mahali watu wanalaumu, wanasema yani huna shukrani wewe. Hahitaji hicho brother. Hahitaji hicho. Hahitaji hicho ulichompa. Hahitaji. Mtu hahitaji vitu. Shilingi ngapi? Shilingi ngapi tunazowapa watu? 10,000. Laki. Mtaji wa sausage. Si juzi mimi nimesema nampa ile mtaji wa sausage. Yupo hapa. Sio kwamba namdai awepo, ameolewa yule, ana haki ya kutokuwepo na ni mwaminifu sana kwa Mungu. Lakini vitu vingekuwa vinamaliza, si? Ilikuwa awepo hata kwenye ibada ya usiku wa leo. Sababu Judith ni ibada kwetu, akiwepo na sisi wengine tunafanya ibada kwa moyo. Lakini hayupo kwa sababu pamoja na packet ya sausage bado kuna vitu vimepungua. Ningetaka awepo, ilikuwa nimjengee na safe container moja hapa Kanile. Nimwambie njoo ukae na mume wako hapa. Alafu niweke na bili ya kutosha chakula cha watoto na bado utamwona huyu mtu anakuambia bado niweke na kagari. Hii Alfa D na tumbo refu inakwangua chini, nipe kaduaris. Duaris ni nipe renji. Ndio maana mtu utampa chochote umpacho, atakushukuru na kukuona wa maana leo, lakini utaona kesho anakulaumu na kuna vitu anaona ni kama unalinga. Mpe vyote ulivyo navyo, baki umejikunyata hivi, mtu atakulaumu. Mtu atafanyaje?
Kwa sababu anachokiona wewe hukuja kumletea vitu, wewe ulikuja umletee utu. Yeye kashindwa, anataka apate taarifa za kutosha. Utu ni nini? Anataka uone kwako na umuingizie yeye. Bwana asifiwe. Wanangu, najua mimi ni mhubiri ambaye siku nyingi nimefundisha vitu vigumu, na hata hivi najua ni mambo magumu sana nayo, magumu sana, najua magumu sana, ila mimi naona kama ilikuwa kwa mafundisho ya Sunday school ambayo ilikuwa ahubiriwe mwanadamu, itakiwa mhubiriwe kama haya. Sunday school, msingi wa kwanza kabisa, unaingia tu kanisani, na siku zote unazokuwa kanisani mungehubiriwa hili, linatosha. Ni utakatifu kupita utakatifu wote mnaotafuta. Ni uinjilisti, ni ualimu, ni injili kupita injili zote. Kwa sababu baadaye nakaa nafikiria, nahisi kama tunawatwisha mzigo mzito wa kufikiria, wengine wataumia watakapokuwa wanataka kufanya huo utu, kwa sababu kuna watu mtataka mfanye utu on target. Ukweli sio huo. Utataka ufanye utu, kuna mambo utakosea na utaingia kwenye adhabu peke yako, na unakuta wengine tunaanza kusema usingefanya hivyo. Usingefanya hivyo, alafu sio tuko pamoja na wewe kwenye ile tabu, ndio tumekuacha mita kadhaa hivi, tuko kwa mbali hivi. Usingefanya hivyo, pole mtumishi. Hapo nasema mimi yani ndo nilikuwa nataka nionyeshe utu, nimeingia mzima mzima. Usingefanya hivyo. Unaona, kwa sababu kwa mfano laumu, tunaweza mlaumu Johnson. Ungetoa taarifa kwamba naenda mahakamani, lakini ukweli kila wanaokwenda mahakamani tunao uwezo wa kuwaokoa. Tunao uwezo wa kuwaokoa. Ukweli inawezekana kabisa. Shida ya Johnson haikuwa ile simu, ilikuwa ni ile clip ya utu, dawa ya mtu tusiyemjua tunaichunguza. Sasa basi maana uje uchunguze na huko. Uje uchunguze huko, amechunguza Johnson. Umeona na kasilogan nika naumwa sana. Tunaponea umomo. Bwana asifiwe.
Katika wakati wa machozi makuu namna hii, shukrani zangu.
Lakini je, haukuona tu tukiwa tunalaumu kwamba ulifanya vibaya kukubali haraka? Wenyewe wanakuambia hata hatukubali, tulianza kulazimishwa tu. Sababu akatuambia kwamba mnatuhumiwa kuiba simu wote watatu. Hakuna mashtaka yalipogeuzwa. Ndio anachosema Johnson. Waliambiwa kwamba fulani na fulani na fulani mnamo tarehe fulani mnatuhumiwa kwa pamoja kuiba simu. Anasema hapana, lile tulikataa. Hata kama tulikuwa tumechochewa tukakubali, lile tulikataa. Tukasema si kweli. Baada hapo tulianza kutishwa, tunakwambiwa kwani ile simu ilikuwa na risiti. Sasa hivi wao havifanyikagi siku ya kwanza ya kusomewa shtaka. Kwanza simu ilikuwa na risiti? Hapana. Isipokuwa na risiti si ni ya wizi? Hapo ndo akasema ndio. Basi wamekubali. Oh, haiko.
Haleluya.
Niwe salama ni gumu kwangu.
Kwa hiyo mimi ni yani kuna watu ambapo hapa mtaanza hapa, mtaanza ngoja nijitupe. Ukijitupa tu umenasa hapo. Kinasa hapo hapo unaanza kutoa macho yote. Sasa hapa nitaanza kuwaona mchungaji na koskazi wakija sasa wakinisaidia. Sisi tunafanyaga kitimu, alafu ukaona tunakuja tu pale, pole, ile uliofanya lile, ulikosea. Haya wagi hivyo. Kumbe yani sasa mimi nilikuwa na apply utu, yani ndo nilivyojua ni utu. Ona hata niliojifunza kwao na wenyewe hawazinga hawaangalia hata nilikuwa nimejifunza kwao. Mimi ndio maana afadhali akina Anganila, akina Sara ambao wenyewe wako kimya, wako taratibu, ndio ambao walau sasa hivi itakuwa yupo anakula ona mwe ona mimi nilipo. Hawezi ukawa na utu isipokuwa umetolewa vitu, na hata unauona na utu wako wenyewe unatolewa kwa sababu ya kutaka kuwa na utu. Mimi nimeambia daima, utu ndio ucha Mungu. Utu ndio utakatifu.
Wanasema wito wa kutetea wanaonewa sio wa kila mhubiri ama mcha Mungu. Wao wanasema wito wao firisi wengi kujinufaisha wachache.
Ni kwa kiasi gani utaelewa, lakini Mimi nataka
Ndio maana wao wana gari, nyumba au pesa,
watu ambao walao hata kama mnajua mchungaji anafikiri, lakini walao ni kuone unafikiri kuliko mchungaji.
Hivyo wanawaombea ama kuwatabiria.
Mfano tunaambia tu, yani ni kama nilitoa mwongozo kwamba hii swala asiwepo akushughulikia Mode kabla sijatoa mwongozo wa aina hiyo.
Kwamba mjini akili
Alipolipata tu nilipotoa taarifa ile ya kwanza, pap,
wao ni matajiri, lakini watoto
dakika hiyo hiyo akaluka nayo, kaenda kule, kaenda kule, kaenda kule,
Baba na akili, mama na akili, pesa zote na
katoa fafanuzi za kwake ambazo mpaka sasa hivi sijamuuliza mliongea nini huko. Ametoa fafanuzi za uelewa wake, kwa sababu hawa ni watu ambao dawa ya mtu wasiyemjua huichunguza. Huwa wanaishi kujua changamoto yoyote inayomkuta mtu, anaweza akaja kufanya nini kikitokea hiki.
Tokea mhubiri
Lakini
hasa anayetetea watu, vinginevyo
mupo ambao hata kwenye group huingii, hukomenti chochote, na sio tu ukomenti, hata wa kukutumia taarifa private kwamba bwana kuna kitu kinaendelea, hawapo, kwa sababu wanajua tu hakuna utakachofanya.
Wanaojipambanua eti wana roho mbaya, wanasema nitaingia nane zao.
Lakini kuna watu kama Modesa, nilimuuliza mama yake nikasema,
Cha wafungwa
sijasikia sauti ya Mode humu,
nilivyowahi kumtetea,
sijasikia comment ya Mode humu kwamba hana taarifa. Mimi niliuliza kwa mama yake, niliuliza hana, yani hajaingia hapo kwenye mtandao kabisa.
18 zetu awamu hii
Linapigiwa simu hivi,
chochote,
mama anamwambia baba, anasema hajasikia chochote, anasema tayari nimeshaenda kule nikamwona yule, kikawa kile pale, nikafanya kile kule.
sijaingia kwenye Takapojaribu kufanya msinikute.
Nikasema hao ukiita mtoto,
Wote kwa Yesu.
ukiita mtoto wangu,
Asante.
Dunia hata kabla hujaita ni mtoto, dunia inasema huyo mtoto wa fulani.
Kwa wote mlionitendea mema
Lakini nishasikia sasa, subirini mwongozo. Hapa safi. Nachukua na blanketi tunajifunika, tunasubiri mwongozo. Yaani una hata muda wa kwamba sasa tuulize mwongozo limekwamia wapi, linaendelea wapi? Hebu nipige simu niulize akina Albert, nipige simu niulize.
Unasubiri mwongozo. Haya ndio uliotoka, ametoka. Oh, asante Yesu. Umejibu maombi. Amejibu wapi du ambidia? Umejibu wapi? Mtasalije kanisa utafikiri misukule kwenye mahubiri yote haya mnahubiriwa. Kajibu wapi? Ila mimi nawaambia huu sio mwongozo, hii sio lazima. Sio lazima ile ya kwamba naweza nikakutenga, naweza nisikuone mshirika mwini mzuri, hapana. Najua mimi ni mtu ambaye najua wewe kumpenda Mungu, Biblia imeagiza ni hiari. Inategemea kiwango unachotaka umpende. Hakulazimishi. Like kupenda mke au mume wako. Hivi kuna kiwango anaweza kulazima nipendage hivi, na ukampenda vile vile kweli? Unaweza ukatamka neno hilo na kupenda hivyo hivyo, lakini kihalisia, ona sasa, ona uliofanya hivi ndio kuonyesha unanipenda hivi. Msingi kupenda mtu kwa kiwango fulani aliwi takwa la anayetaka kupendwa, linakuwa takwa la anayetaka kupenda. Kwa hiyo maeneo haya ya upendo tu wako kwa Mungu, kama umetuachia dhambi zile za kuumiza watu, unawapa watu vitu ambavyo kimsingi tunakushukuru sana, ni tunakuona unajifunza kweli, unapiga hatua. Mfano alichofanya mke wa Furaha kumhurumia kipofu kwa kiwango kile na kwa sura kama ile, ulikuwa ni ubinadamu kabisa, ni hatua safi sana, ni jambo zuri sana. Na haya mengine tutaendelea kukupa taarifa kwamba utu wema unapita vitu. Simama juu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama, hakuna. Hakuna. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Vyombo utapeleka tunapoomba, hakuna viti mtakusanya tunapoomba, tunapoimba tulia imba, tunapoimba tulia imba. Hata tunapoanza kuomba unaweza usianze kuvipeleka mpaka watakaobaki mwishoni unaweza kavipeleka. Unatulia kwanza. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna
kama wewe,
hakuna
kama wewe,
hakuna
Mungu kama wewe,
hakuna Mungu kama wewe, hakuna
kama wewe,
hakuna
kama wewe,
hakuna
Mungu kama wewe.
Kabla tutaomba, kwanza nifikishe pongezi, jambo ambalo nilijua lingekuwa la kwanza la mapema, kuwapongeza vijana wa Dar es Salaam, watu wa Dar es Salaam. Ni jambo ambalo Nimepitiwa tu, lakini lilikuwa liwe la kwanza kabisa kuwapongeza kwa ushirikiano, kwa moyo, kwa kujitoa, waliomdhamini Albert, waliohudhuria, walioenda kule. Nahisi imeleta jambo fulani ambalo wamefikiri kwamba hawa jamaa kumbe na huku nako wako. Kwa hiyo ilitakiwa iwe ya kwanza kabisa, muhimu kuliko zingine zote zilizozungumzwa kuhusiana na jambo la Alex, lakini naomba tumpokee pongezi hizo hata wakati huu, na mtazifikisha kwa wote waliomdhamini, wote waliojitoa, kijana wangu John na mwenzake waliojitoa kwa sura waliojitoa, lakini pia organization yako Albert na watu wote waliohusika hapo. Mungu awabariki sana. Nione hata mkipiga makofi ili nijione kama hilo neno limewafikia hapo. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna,
hakuna kama wewe,
hakuna,
hakuna kama wewe,
hakuna,